Ukizingatia kama tumetoka kucheza mechi inaisha na Singida siku ya Alhamis, na ukizingatia kama tunapashwa kufanya safari kufika hapa, kitu kikubwa ni ku recover, kuangalia hali ya wachezaji, mazoezi mepesi kwa kusema tutoe uchovu wa safari na uchovu wa ile mechi tumecheza. Kidogo tumepata wakati mimi na kocha Nabi kwenda kuangalia Dodoma wakati wanacheza na KMC Dar es Salaam, kwa kusema pia tu gain muda kwa analysis ya mtu mwenye tunaenda kucheza naye. Sasa kwa hiyo tunaamini kama tuko vizuri, tuna wachezaji wenye tunaamini kama wako kwenye hali nzuri kiafya kwenye mchezo wa kesho.
Timu nyingi zimekuwa
Blessure, discipline, qu'est-ce que tu veux?
Ni kweli, lakini mchezaji mwenye ameumia ni Makambo, amevunjika, pata fracture kidogo kwenye mguu, atakaa nje muda usiopungua mwezi. Wengine ni wachezaji wenyewe hawatashiriki kwenye mchuano wa kesho juu ya nani mbalimbali. Aziz Ki anatumikia adhabu yake kesho, mechi ya mwisho ya adhabu.
Morrison ni nani?
Morrison na yeye amepata tatizo kidogo, lakini tuna imani kama sio tatizo kubwa. Pia Juma Shabani na Farid Musa.
Mwandishi, karibu na maswali.
Hali ya hewa sio mbaya. Tushatembea Tanzania fasi mingi. Tanzania kuna fasi penye unaweza kukuta hali ya hewa yenye inakusumbua. Sasa kwa hiyo hali ya hewa iko nzuri. Uwanja kabisa tunataka kutoa pongezi kwa wahusika wa uwanja. Tumeshatembea viwanja mbalimbali mikoani, lakini tumeona kiwanja kizuri. Havijakuwa perfect, lakini ni watu wa kupongeza juu mtu akifanya vizuri, sio twende tunakemea viwanja vibovu, lakini tukiona kiwanja kizuri tusisemi kama kiwanja ni kizuri.
Ni unbeaten ya 47 mmeipata tangu mwanze kucheza katika michuano hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pengine na timu ya Yanga wamekuwa wakisimama kila inapofika muda kulingana na unbeaten. Hii inawasaidia kwa namna gani kama walimu kuongeza morali katika eneo hilo la ujifunzaji wa mazoezi na kufanya vizuri?
Kitu kikubwa wakati huko kama timu kama Yanga, kitu chenye sisi tunajitahidi kufunza wachezaji ni kuwapatia ile winning mentality. Tusizingatii hali ya hewa, tusizingatii wapi tunachezea, tusizingatii nani anacheza, nani hachezi, nani mwenye ameumia, tusizingatii pia hata conditions za safari, hata kitu chochote. Lakini kitu kikubwa ni wakati unaenda unavaa jezi la Yanga, ukifika uwanjani tupambane kwa kusema tupate hizo pointi tatu. Ni kweli kusikia watu wanahamasika kuhusu unbeaten ni vizuri, lakini kitu kikubwa ni gisi kila mchezo tunapaswa kuandaa na seriousness na commitment na concentration kwa kila mtu.
Ukiwa kama mwakilishi wa wachezaji Yusufu, labda mashabiki watarajie nini sasa kutoka
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tunamshukuru Mungu kwanza, tuna hali nzuri na mazingira ambayo tumeyakuta Singida kiukweli yamekuwa ni mazuri kwa upande wetu sisi, na kwa juhudi za walimu wetu katika kusisitiza kile ambacho kimetuleta hapa kwetu sisi wachezaji, napenda kuambia tu mashabiki wa klabu yetu wawe waje kuja kwa kujiamini katika siku ya kesho, na tunamshukuru Mungu tumekuwa na nyakati nzuri katika vipindi vilivyopita, na tunaahidi kuwa na nyakati nzuri katika siku ya kesho. Tutapata pointi 3 insha Allah.